Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Mama Ruqayya kutoka maeneo pale Mwanyanya. La shaka ni simu yetu ya kwanza, tunakwenda kupokea simu ya pili. Au Shijuma, tunakwenda papo kwa papo. Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Hello. Habari yako dada? Na tunashukuru Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Membrani kutokea Mambuzini, unatusomea riwaya ya nani? Karibu sana. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni simu yetu ya pili hiyo ambayo kwamba tumekwenda kupokea na tunakwenda kupokea simu ya tatu, halafu tutakuja mwendo wa papo kwa papo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Habari yako dada? Kwema. Tunashukuru. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Aisha Saidi kutoka wapi? Unatusomea riwaya nani Aisha Saidi? Karibu sana. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukran ukhti wetu. Sheikh Juma, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wasomaji na vile vile pamoja na wasikilizaji. Waliosoma ni watu watatu, Mama Ruqayya kutokea Mwanyanya, lakini Mama Imran kutokea Mbuzini na pia Ukhti Aisha Saidi kutokea Mbuzini kama sikosei, na wote walitusomea riwaya ya Hafs an Asim. Lakini kuna maoni kidogo. Aliyesoma wa kwanza ni tofauti alivyosoma wa pili, lakini watatu pia akasoma tofauti kidogo na hao waliopita.
Naam. Wa pili. Naam.
Lakini wa kwanza Bi Aisha kuhusiana katika aya ya kwanza ni herufi ya ra, pia uchunge hapo, liila fi qura fi liila fi Quraish, ina maana hiyo ra isikike vizuri na isomeke.
Naam.
Lakini tanbihi ya ujumla katika aya hiyo ni herufi ya qaf, hiyo dhamma yake kukamilika vizuri. Liila fi qu, ina maana hiyo midomo pia ikae shepu ya wau, yani hiyo dhamma ikamilike vizuri. Hiyo ni tanbihi ya jumla.
Naam.
Na tanbihi nyingine vile vile katika aya hiyo ya kwanza kuhusiana na hiyo herufi ya qaf isije ikasomeka kwa wepesi, maanake automatiki itabadilika na itakuwa herufi ya kaf. Liila fi Quraish itakuwa ni kosa hivyo. Kama hivyo maanake itakuwa herufi imebadilisha automatiki.
Naam.
Lakini tukaingia katika hiyo herufi, afwan, hiyo aya ya pili katika Mama Ruqayya aliyosoma mwanzo na Mama Imran zaidi katika hizo herufi za shin, ila fihim rihlatash shitai, ina maana hiyo shin isikike vizuri na sauti yake itembee vizuri, ingawa katika aya ina afwan, neno linalofuata wasaif, ina maana hiyo sad na sin miongoni na shin, ingawa shin kuna atafashi lakini sad kuna asafir. Kwa hiyo hizo sifa zikae vizuri na hizo herufi zikae vizuri vile vile. Lakini tanbihi ya ujumla ni kwamba hiyo herufi ya mwisho isikike kama ilivyosikika herufi ya kwanza. Kwa hiyo tunaposoma katika aya hii ila fihim rihlata shitai wasaif, ina maana hiyo herufi ya mwisho faun isikike. Kasema wasaif, maanake ukaishia katika yau itakuwa hilo ni kosa. Lakini katika hii aya ya tatu mara nyingi ni hiyo herufi ya ra, falyabudu rabba hadha albayt, pamoja na hilo neno la mwisho hadha albayt, ina maana hiyo yaun iwe nyepesi, alafu na te huko isikike vizuri kama ina sukuni yani.
Naam.
Lakini tanbihi ya ujumla ni kwamba herufi ya lam na herufi ya aini katika neno ya kwanza la kwanza isije ikasomeka lam fali fali, yani tukaitia kasra itakuwa ni kosa, wala herufi ya aini isije ikasomeka kwa fatha fali yaa, itakuwa ni kosa, au ikaleta mshabaha wa kasra katika lam na fatha katika aini itakuwa ni kosa.
Naam. Naam.
Kinachohitajika vizuri zaidi yani ni kuhakikisha kwamba herufi ya lam na ain hizo sukuni zake zinachomoza vizuri na zinasikika vizuri. Falyabudu, falyabudu, ina maana hiyo lam na ain zinakaa vizuri. Lakini katika aya hii ya nne takriban kama sikosei Mama Imran, hiyo umadda almaddu jaiz munfasil au almaddu munfasil, hakuvuta wastani wa haraka nne au tano, kavuta wastani wa haraka mbili. Ingawa alivyosema anasoma riwaya ya kawaida sawa, au hata ukasema riwaya ya Hafsi an Asim sawa, na hapo itakuwa umepatia ukasema alladhi at'amahum, hiyo kuvuta haraka mbili, kwa sababu kuna tariqi, mfano tariqi Zar'an au tariqi Misbah, tunaweza tukapita hivyo wastani wa haraka mbili ikawa ni sawa, lakini kiujumla tunasoma riwaya Hafs an Asim at-tariq ash-Shatibi, na at-tariq ash-Shatibi katika mudud hususan katika hii madda munfasil anavuta wastani wa haraka nne.
Ya kawaida. Anasi. Naam.
Kwa hiyo ilikuwa hii madda izidi kidogo kuliko madda asli au izidi zaidi ya haraka mbili. Alladhi at'amahum, ina maana izidi kidogo. Lakini vile vile katika kiujumla kwamba hii herufi ya ta ile uzito wake kiufupi upatikane vizuri, ato ato, na hiyo herufi ya hamza isije ikaathiriwa na herufi ya mbele ikasomeka alladhi ato ato, itakuwa ni kosa. Alladhi ato at'amahum itakuwa isomeke hivyo. Lakini pia kulikuwa kuna almimu sakin inda almim, mim sakin au mimu sukun mbele ya mim itakuwa idghamun mutamathilaini, ina maana ghunna hapo ipatikane. Wa amanahum min, wa amanahum min, ina maana muqaddara wa ghunna, isije ikasomeka wa amanahum min khawf, yani ikasomeka kwa idhar kama anunu sakin inda alkha, uko mbele nun sakin mbele ya kha, itakuwa ni idharun.
Tayeb.
Kwa hiyo isije ikasomeka hapo, ilete ghunna vizuri. Kiufupi kwa hatua ya kwanza ni hivyo, wallahu a'lam.
Na Sheikh Saidi, katika alladhi atta, na tunaona kwamba twe ni kalakala sughra kwa hapo ilipo imesukuni.
Naam, ayo. Naam.
Kwa hiyo tutawajibika kuipita katika hali gani?
Hapo itajibika kupita katika hali tofauti udhibiti ili hii herufi ikae sawa kama vile ambavyo inavyotakikana.
Naam.
Hali ya kwanza ni uzito. Kwanza lazima uchunge uzito wa hii herufi, yani al-istila, ile sifa yake adhatia, al-arid, at-tafkhim, yani kiufupi.
Tayeb.
Lakini kwamba ukimaliza hapo ile qalqal, ule mgongo wa kupata ile sukuni lazima upatikane mgongo kwa wastani hapo hapo, huo mgongo wenyewe uwe na uzito.
Naam.
Ndio maana unagonga ni qalqala, lakini huo ugongaji wenyewe lazima uwe katika hali ya uzito, ni istila pamoja na
Usipokuwa mwepesi haba at'ama, hiyo
ate itakuwa sawa, umegonga, lakini kuna kitu itakuwa hakikuwa sawa, kimepungua.
kimepungua.
Aiyo.
Shukran Sheikh Saidi na msikilizaji wa 93.3 wa Nur FM Radio. Kipindi ni Qiraati al-Qur'ani, tukiwa leo tupo katika Suratul Quraish, sura ambayo kwamba imeteremka Maka, aya zake ni 4. Pia usisahau kwamba tunapatikana kipindi hichi cha lugha ya Kiarabu, afwan, Qiraati al-Qur'an kupitia Kasfati TV Online.
Aiyo.
Kasfati TV Online utakutana nazo darsa mubasharatan baada ya kumalizika kipindi, na utaendelea kujifunza kwa kupitia channel yetu hiyo. Pia usiache kutusubscribe, lakini pia kucomment na kutoa ushauri wako. Simu nyingine ambayo kwamba tunaenda kuipokea ni tatu, alafu tutakwenda kumpisha tena Sheikh Saidi kwa ufafanuzi. Ya kwanza ni hapa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako dada? Tunashukuru Mungu. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Mama nani? Mama Amina, unapiga simu kutoka wapi? Kutoka maeneo ya Mtopepo. Unatusomea riwaya ya nani mama? Karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Mama Amina kutoka maeneo ya pale Mtopepo, na simu yetu nyingine ya hii hapa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, naona ameamua kuniachilia. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na huyu pia ameamua kuniachia laini yangu, lakini tukiwa pia tunazisubiria simu nyingine. Elewa kwamba kipindi ni Qiraat al-Quran kupitia 93.3 wa Nuru FM Radio, mwangaza kwa umma, na pia kipindi hichi kinapatikana kupitia Kasfati TV Online. Baada ya kumalizika kipindi, basi unaweza kuingia kule ukakutana na vipindi vingine ambavyo kwamba vimeshapita. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini tatizo? Naona mimi nipo vizuri hapa. Bila shaka matatizo yako upande wa upigaji simu ko sielewi ni nini, mimi nazisubiria ili niweze kuzipokea. Asante sana.
وإيماني وتكبيرات إخواني بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني
Radio Nur FM inakuletea Qiraatul Quran.
بقرآني
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Asalamu alaikum wa rahmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hali yako dada? Nashukuru Mungu. Naitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Shaikh
Aisha Idi kutoka maeneo ya Kijichi, unatusomea riwaya ya nani?
Imam Hafsi.
Karibu sana Aisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La fi Quraish ilafihim rihlata والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Shukran ukhti Aisha kutoka maeneo ya Kijichi. Ikiwa ni simu yetu ya pili kwa ya tano hiyo. Ni simu yetu ya pili kwa ya tano. Asante sana ukhti Aisha kutoka maeneo ya Kijichi ambapo kwamba umekuja kutukamilishia hiyo simu yetu ya tano. Sheikh Juma, naona kwa upande wangu simu zimepungua, lakini wacha tuipokee naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari ya kwako dada? Nashukuru Mungu. Naitwa nani kutoka wapi?
Sharifa.
Ukhti Sharifa kutoka maeneo. Karibu sana Sharifa. Unatusomea riwaya ya nani? Karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قريش رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa shukran wa jazakillahu khairan. Karibu sana Sheikh Juma.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa mara nyingine pamoja na wasomaji insha Allah. Maoni yetu ni yale yale, kulikuwa kuna vitu kidogo havijakaa sawa, lakini katika aya ya kwanza msomaji wa kwanza na wale wawili waliobakia ni tofauti.
Naam.
Katika ile aya ya kwanza herufi ya qaf pamoja na ra, wawili walisoma vizuri, lakini mmoja haikukaa sawa. Kwa hiyo katika aya ya kwanza miongoni mwa kitu cha msingi zaidi cha kuzingatia ni uzito wa hizi herufi mbili, herufi ya qaf na herufi ya ra. Kwa hiyo lazima zisomeke kwa tafkhimu, kwa uzito. Liilafi Quraish, liilafi Quraish. Kwa hiyo hiyo herufi ya qaf iwe na uzito na dhamma yake ikamilike vizuri. Lakini tukiangalia kiujumla kwamba kuna baadhi ya makosa mengi yamekuja kutokana na zile herufi kuziweka katika nafasi yake ya uzito. Hata kama hiyo, hata tukiangalia hiyo aya ya 4 katika maneno yanayosomeka alladhi at'amahum, na maana hiyo ta mara nyingi inaposomwa haiwi na ile istala pamoja na itbaqi yake vizuri, yani ule uzito pamoja na mgando kidogo haukai vizuri katika hii herufi ya ta.
Naam, naam, naam.
Ina maana inachujuka, inataka kuelekea kule katika herufi ya twa. Alladhi at'amahum, at'amahum, atwa, atwa, ina maana ile itakuwa ni kosa.
Ni kosa. Naam.
At'amahum, kwa hiyo inatakikana isomeke hivi. Lakini pia mara nyingi katika tukiangalia aya hiyo hiyo neno la mwisho, kama tulivyokwisha kutoa maelezo kwamba hii herufi ya kha sio kha, sio kha, kha, min kha, min kha, sawa. Hapo nuni umeidhihirisha vizuri pamoja na herufi ya mbele ya kha, umeenda katika matokeo vizuri, yani juu ya ko, sawa, min kha. Lakini je, uzito ile wa istala umepatikana? Uzito wa istala haukupatikana kwa mujibu wa usomaji huo, itakuwa hilo ni kosa. Min kha, min kha, ina maana lazima kuna tofauti baina ya kha na kha, kuna tofauti baina ya kha na kha. Kwa hiyo lazima uende katika matokeo ya herufi ya kha, halafu na ipatikane ile istiala yake, ule uzito wake kwa wastani. Hapo itakuwa hiyo herufi imekaa vizuri. Lakini unaweza ukaenda katika matokeo, lakini ule uzito usikae vizuri au usipatikane, hiyo herufi ikasomeka minha, minha, itakuwa ni kosa. Kwa nini tumesema ni kosa? Kwa sababu uzito haukupatikana au uzito haukukaa vizuri. Kipi au vipi inatakiwa isomeke? Kwamba inatakiwa isomeke hii herufi min kho, min kho, ina maana udhihirishe vizuri na kha itoke katika matokeo yake vizuri, lakini pia ile sifa yake ya uzito ipatikane katika hiyo herufi.
Naam.
Lakini kumbe kiujumla tukiangalia kwamba kuna tatizo la hawa wasomaji watatu kutofautisha baina zile herufi nzito.
Tamam.
Takriban hiyo mifano niliyotoa katika herufi ya qaf, uzito hakukaa vizuri, katika herufi ya ra ule uzito tafhimu yake pia haikukaa vizuri, pia katika herufi ya ta, pia herufi ya mwisho ya kha niliyoimalizia, ukiangalia hapo nimegusia au nimeelezea kimukhtasar, maanake uzito wa herufi. Ina maana kwamba wasomaji hawa watatu waliosoma sasa hivi wajitahidi sana au wazidi kujitahidi kwamba kuhakikisha kwamba wanabagua katika ile herufi au zile herufi nzito na herufi nyepesi.
Naam.
Herufi nzito uzito wake ni huu na herufi nyepesi wepesi wake ni huu. Wasiwe wanasoma kwamba kuna mchanganyo wa wepesi ambazo herufi ambazo hazistahiki kusoma kwa wepesi. Ina maana lazima cha msingi wabague vizuri. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran Sheikh Juma kwa ufafanuzi wako wenye kujitosheleza. Bila shaka wasikilizaji walikuwepo makini sana kuweza kufuatilia maelekezo hayo, na naamini kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa kupitia simu hizi ambazo kwamba mtakwenda kuzipokea, ikiwa simu ya kwanza ni hii hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali ya kwako dada,
Sorry.
unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Khawla Omar kutoka Bubu Ngalawa.
Haula kutoka maeneo ya Bububu Ngalao, unatusomea riwaya ya nani?
Ya kawaida.
Karibu sana da Haula,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
karibu sana.
Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita.
Asante sana da Haula, naona kuna vitu bado vinakuchanganya na hatukuweza kugundua ni kitu gani, labda kuna mtu unacheza naye hapo au vipi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zenu?
Za kwetu sisi ni njema, za kwako?
Nashukuru Allah, alhamdulillah. Sasa hivi
Tunashukuru. Mtu na ndugu yake ni nani kutoka wapi?
Fatma Mohamed wa Mtoni Kidatu.
Fatma Muhammad kutoka maeneo ya Mtoni Kidatu. Hebu tuambie dada, unatusomea riwaya nani siku ya leo?
Riwaya ya Warshi an Nafi fi tariqi Ash-Shatibi.
Shatibi Warsha Nafi.
Naam.
Karibu sana Fatma.
Haya, asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Fatma huyo kutoka maeneo ya hapo Mtoni Kidatu la shaka. Mwingine ni huyo hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Naam.
Maulid kutoka maeneo ya Ndejani, Florida, unatusomea riwaya ya nani?
Imam Hafs an Asim.
Karibu sana Maulid.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. Halafu kuna Qur'ani inasomwa kwenye redio kama nasikia kwa mbali.
Ala, sauti yako tu Maulid, mimi nimeblock kila kitu hapa. Asante sana Maulid kutoka maeneo ya Ndejani, Florida.
Simu yako imesoma.
0623 0623 70 36 34 kwa qiraa au zile qiraati maalumu, usomaji wa mashekhe maalumu, ama usomaji wetu wa kawaida Hafsa na Asim utatupigia kupitia 0778 93 39 26. Visomo maalumu utapiga kupitia 0623 70 36 34. Visomo maalumu piga 0623 70 36 34. Kisomo cha kawaida piga 0778 93 39 26. Simu nyingine ambayo kwamba naenda kupokea ni hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona imetoweka. Nyingine hii hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Kaifa haluk?
Alhamdulillah, kifant habibi.
Wa ana ashkur kama anta ya akhi.
Alhamdulillah. Jina lako nani? Unapiga simu kutoka wapi kwa faida ya wasikilizaji?
Hapo naongea na Abdullah kutoka Ngano Mwanyanya hapa.
Asante sana Abdullah, unatusomea riwaya nani?
Kwanza naomba samahani kidogo kwa bahati nakumbuka ndio kusema kwamba kutumia namba nyingine, lakini mimi namba nyingine bado sikariri, nimekupigia hii.
Asante sana, karibu.
Na nitasoma kisomo cha Imam An-Nafi bil Madani fi riwayat Warsh.
Asante.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish.
Mafuta hayo, mambo ya mafuta yameisha njiani. Asante sana, asante sana. Mama Muku anasema tuko pamoja pale maeneo ya Nyarugusu. Mama Samii huyo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya kwako dada?
Nzuri.
Ni nani kutoka wapi?
Rayani kutoka Ngalawa.
Rayani, unatusomea riwaya nani?
Ya kawaida.
Karibu sana Rayani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sadaqallahu al-azim.
Sadakallahu al-aliyyul azim. Ni ukhti Rayani kutoka maeneo ya Ngalawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya kwako kaka?
Ana ashkuru Allah ala ismi Nuhu fi qaryati Kama Zanzibari, Tanzania.
Tamama qiraati man taqra alin
Hafsi.
Hafsa na Asi.
Hafsi.
Karibu sana.
Naam. Shukran lak. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Karibu sana Sheikh Juma, naona Hatari sana. Asante sana msikilizaji wa 93.3 ya Nuru FM Radio, kipindi ni Qiraat Quran, ikiwa tupo katika Suratul Quraish, Suratul Makia, sura ya 106 kama sikosei, kwa mpangilio wa mashafu. Na Shijuma, karibu sana kwenda kutupa maelezo kidogo ya kile kilichosomwa.
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wasomaji Bi Fatma Mohamed, Maulid pamoja na Rayyan. Kiufupi zilisomwa riwaya mbili, riwaya Hafs an Asim na riwaya Warsh an Nafi.
Na tayib,
Lakini ukichunguza hizi riwaya mbili kulikuwa kuna mabadiliko wastani ya mabadiliko manne.
naam, ndio.
Lakini Bi Fatma Muhammad kutokea Mtoni Kidatu kama sikosei, amesoma riwaya Warsh an Nafi' akasema fi tariqa Shatibi wa an tariqa Shatibi, alienda tofauti na riwaya, yani alitoka nje ya riwaya ya maelekezo yake, hakuenda kama vile ambavyo alivyoeleza.
Ya maelekezo yake.
Ingawa hivyo alivyosoma, kuna tariki nyingine katika riwaya Warsh an Nafi' unaweza ukasoma hivyo, lakini alieleza yeye atasoma kwamba atasoma kwa riwaya ya Warsh an Nafi' tariqa Shatibi. Kwa hiyo katika neno liilafi, liilafi hapo hiyo almaddu badal asome wastani wa haraka nne au sita au tano au sita, asisome liila kama vile tunavyosoma kawaida liilafi Quraish, avute wastani wa haraka nne liilafi Quraish, na maana ilikuwa isomeke hivyo.
Naam.
Na aya ya pili vile vile ilafihim, ina maana ilikuwa isomeke zaidi ya haraka mbili.
Naam.
Kwa nini asome hivi? Asome hivi kwa sababu alieleza kwamba atasoma riwaya ya Warsh an Nafi' an tariqi Shatibi. Kwa hiyo tariqi Shatibi lazima uvute hii wastani wa haraka nne, lakini kama ulivyomuona au ulivyomsikia kwamba hii aya ya nne au katika maelekezo mengine hiyo aya ya tano wa alivuta zaidi ya haraka mbili.
Naam. Ewa.
Kwa hiyo ameenda tofauti kule katika aya ya kwanza na ya pili hakuvuta wastani wa haraka nne, alienda wastani wa haraka mbili, lakini mada hiyo hiyo huku akaja akasoma wastani wa haraka nne.
Sahihi. Naam.
Kwa hiyo aliondoka katika
Na akafanya ikhtilaf ya qiraa, kwamba amechanganya viraa viwili vitatu katika riwaya moja.
ile tariqi yani. Naam, ayo.
Naam.
Kwa hiyo tunampa maelezo kwamba ajitahidi kuangalia hizi kuziweka vizuri hizi hukumu za ujumla hizi usuli yani ya riwaya husika.
Ndio. Tamam.
Kulikuwa kuna tatizo hilo la kwanza, lakini tukiwaangalia Ukhti Maulid na Ukhti Rayyan katika ule usomaji wao walieleza kwamba kifupi nilivyofahamu, ingawa baadhi ya muda wanasema riwaya ya kawaida, riwaya Hafs an Asim, walidhibiti zile usuli zake. Ukija kiupande wa mududi zimekaa kwa mujibu wa kiwango kidogo kiko afadhali cha wastani, lakini kulikuwa kuna tatizo la ra katika hii aya ya tatu,
Naam.
falyabudu rabb hadha albayt. Kwa hiyo hii rabba, hii herufi ya ra kidogo haikukaa vizuri au vyema, lakini kimukhtasar wamejitahidi mashaallah, wallahu a'lam.
Shukran Juma kwa maelezo yako yenye kujitosheleza, pia kwa wale wasomaji wetu ambao kwamba tayari walishasoma, lakini pia kwa wale ambao kwamba hawajasoma. Tutakwenda kupokea simu tatu, na tuje kusikiliza tena maelezo. Je, kuna mabadiliko baina ya simu zile 9 zilizopita nyuma au bado kuna ikhtilati ya viraa ya wasomaji?
Naam.
93.3 Nuru FM Radio, kipindi ni Qiraat Quran, lakini pia usikose kutufuatilia kupitia Kasfat TV Online kwa darasa kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Quraish. Simu ya kwanza ni hii hapa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako dada,
Alhamdulillah.
unaitwa nani na unapiga simu kutoka maeneo gani?
Fatuma Simai kutoka Kendwa.
Fatuma Asmai kutoka maeneo ya Kendwa. Habari za Kendwa hapo?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Samaki wameanza kukamatwa?
Wako wengi sana tu.
Inshallah. Asante sana. Unatusomea riwaya ya nani?
Hafsu an Asim.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni dada Fatuma huyu kutoka maeneo pale Kendwa. Simu nyingine ni hii hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru Mungu ndugu yetu, habari yako?
Nashukuru Allah mpaka sasa. Kwa majina
Tunashukuru. Kwa faida ya wasikilizaji, unaitwa nani na unapiga simu kutoka maeneo gani?
Abdullah Nasr kutoka maeneo ya Kokotoni.
Unatusomea riwaya nani akhi Abdullah bin Nasr?
Mimi nasoma riwaya ya Kawaida.
Karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Shukran. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul an-nabiy al-karim. Ikiwa ni simu yetu hiyo ya pili, tunakwenda kuipokea tena simu ya tatu na twende tukapate maelezo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za kwako kaka?
Habari za kwangu nzuri tu.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi kwa faida ya wasikilizaji?
Kwa jina naitwa Khamis Hussein Ali kutoka Kijichi Iraki Muuni.
Karibu sana akhi Hamis, unatusomea riwaya nani?
Imam Hafs.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasul nabiyul karim. Sheikh Juma, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, pamoja na wasomaji wote na wasikilizaji kwa ujumla.
Naam.
Alhamdulillah, mashallah. Kulikuwa kuna tofauti kidogo baina waliosoma na waliosoma sasa, yani na wa 10, 11 na 12.
Ndio.
Hususan ukiangalia Bi Fatma Simai kutoka Kendwa huko, alhamdulillah amesoma vizuri kwa mujibu wa kiwango, kwa wastani, na kila kitu kilikaa kidogo katika nafasi yake, hakutoka nje ya riwaya na wala hakuweka kitu kingine.
Na Kendwa tai. Naam.
Kwa wastani herufi zilidhibitiwa vizuri, alhamdulillah, mashallah.
Alhamdulillah. Tamam.
Lakini tukaja wa pili, Sheikh Abdallah Nasr kutokea Mkokotoni, kuna alisoma vizuri lakini hakusoma vizuri zaidi. Kuna ile mada au mudud, ile mada asliyo ila ilizidi, ilikuwa ivutwe wastani wa haraka mbili, lakini ilizidi kiwango hicho cha wastani wa haraka mbili.
Naam.
Kwa hiyo hapo katika hiyo aya ya kwanza hakueleza au hakusoma vizuri. Kwa hiyo Tukieleza almaddu al-asliyu na zile mada nyingine atabia ambazo zinazofuata almaddu asliyu katika kitabu cha Hidayatul Mustafida, asema almaddu iwadu, almaddu badal, zile tutafuta wastani haraka mbili kwa riwaya ya Hasan Asim. Kwa hiyo ule uvutaji wa haraka mbili utimie vizuri na ukamilike vizuri, usije ukazidi. Liilafi, liilafi, ukasema liilafi, maana itakuwa imezidi hiyo mada ya pili itakuwa imezidi kiwango cha uvutaji, itakuwa ni kosa.
Naam.
Kwa hiyo huyu wa pili Sheikh Abdallah tunampa maoni hivyo, lakini alhamdulillah ukiangalia katika hizo aya nyingine kidogo jitihada ilipatikana. Lakini vile vile kwa Sheikh Hamis Hussein Ali kutokea Kijichi huko, alisoma vile vile riwaya ya Hafs an Asim, lakini kulikuwa kuna mabadiliko pia.
Naam.
Alidhibiti vizuri riwaya, alidhibiti vizuri tariki pamoja na mambo mengine kwa mustawa wa hali yake aliyokuwa nayo. Tunampa hongera na mashallah azidi kuendelea kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa na yanakaa vizuri. Lakini maoni ya kiujumla ni kwamba herufi za mwisho zisikike. Kwa hiyo tunaposoma Qur'an tukufu, hizo herufi za mwisho zisikike, mtu akisikiliza au akisikia kwamba ajue uko mwisho wa aya au katika hicho kisimamo fulani ulichosimamia, herufi ya mwisho ni herufi fulani kwa mujibu wa riwaya husika. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran Sheikh Juma. Alhamdulillah. Si kwamba mabadiliko ndio yameanza kuonekana, lakini pia wasikilizaji wanapiga simu. Tunaenda kuzipokea simu tatu za mwisho. Simu tatu za mwisho. Ya kwanza ni hii hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Naona bado hakuwa tayari na kaiachia laini. Mwingine hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Khamis Ali kutoka Masjid Sahaba.
Sheikh Hamis, unatusomea riwaya nani?
Kasoma riwaya ya Imamu Susi.
Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni Sheikh Hamisi, na simu yetu ya tatu ni hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Sisi hatujambo.
Fatma kutoka
Fatuma kutoka Bububu, na tusomea riwaya ya nani?
Imamu Hafs.
Karibu sana Fatuma.
Bismillahirrahmanirrahim. Dafi'u Quraish rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sadaqallahu al-azim.
Wasadaka rasuli nabii karim. Ni Fatuma kutoka maeneo ya pale Bububu. Tunaona kapiga simu akiwa ametabasamu sana, sijui kunani. Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Abdallah,
Naam, nimerejea tena.
tatizo nini? Haya, unatusomea riwaya nani Abdallah?
Inasoma kisomo cha Imamu Amr al-Kufi
Karibu sana.
biriwayati Khalaf.
Khalaf. Yalla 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 yalla.
Naam, Khalaf bin Hamza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ni akhina Abdallah kutoka Mena pale Bubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu
Waalaikum salaam wa barakatuh.
alaikum kwako dada.
Nzuri, alhamdulillah. Mie
Tunashukuru. Ni nani kutoka wapi?
Wahida kutoka Mfenesini.
Karibu sana. Tumia riwaya nani?
Haya ya kawaida tu.
Karibu sana, nitakuwa ndo simu yetu ya mwisho.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila fi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sadaqa Allahu al-azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwa kweli simu ni nyingi sana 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 sana, na tutaomba radhi kwa wale ambao kwamba hawajabahatika kutupigia. Sheikh Juma, karibu na utukamilishie.
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na wasomaji na vile vile wasikilizaji. Waliosoma hivi punde ni watu wanne na wawili walisoma riwaya ya Hasan Asim, lakini mmoja Sheikh Khamis Ali alisomea riwaya ya Imam Susi an Abu Amr Basri, lakini pia Sheikh Abdallah alisomea riwaya ya Khalaf anil Hamza. Kulikuwa kuna mabadiliko tofauti tofauti katika hizo riwaya husika, lakini tukiangalia katika badiliko la kwanza katika hiyo riwaya ya Khalaf anil Hamza, alipounganisha hiyo aya ya kwanza na aya ya pili, alifanya sakti liilafi quraishin ilafihim.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo hiyo ni sakti.
Naam.
Na katika hii riwaya Khalaf an Hamza tariq Shatibi, hapo kama kawaida kutakuwa kuna sakti hiyo, na tutafanya sakti kwa kila sehemu ambayo kuna herufi ina sukun mbele yake ikawa kuna hamza. Hata qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun itasomeka hivyo.
Naam.
Lakini tukiangalia aya ya pili pia kuna Sheikh Khamis aliunganisha aya ya pili na aya ya tatu.
Naam.
Ina maana kwa riwaya ya al-Imamu Susi an Abu Amr al-Basri, ina maana kuna fe mbele ya fe. Neno la mwisho katika aya ya pili, ilafihim rihlata ash-shitai was-saif, kuna fe, lakini falyabudu kuna fe.
Naam.
Ina maana kuna fe mbele ya fe. Yani nilichokikusudia kwamba ukiunganisha aya ya pili na aya ya tatu utakuta kuna fe mbili. Kwa hiyo alifanya idgham kwa mujibu wa riwaya ya al-Imamu Susi, ina maana itasomeka ilafihim rihlata ash-shitai was ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu.
Naam.
Ina maana itasomeka hivyo kwamba faun tutaingiza katika faun, huku nyuma kuna ya kuna ye, kwa hiyo ye tutavuta wastani wa haraka kadhaa, itategemea. Lakini pia kulikuwa kuna tofauti ya mududi katika hii neno alladhi at'amahum. Kwa riwaya ya alimamu Susi hiyo almaddu itasomeka wastani wa haraka mbili, lakini kwa riwaya nyingine kama tulivyokwisha kuona, lakini Khalaf an Hamza itasomeka wastani haraka sita.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna hapo haraka haraka kisirateni mbele ya wau Khalaf an Hamza itasomeka bila idgham, yani bila ya ghunna afwan, min ju'i wa, min ju'i wa, yani itasomeka bila ya idgham. Kwa mujibu wa muda nadhani panatosha, lakini kimukhtasar, maelezo zaidi kwamba tujitahidini kuhakikisha kwamba tunabagua katika zile herufi nyepesi na herufi nzito, ili kuhakikisha kwamba qiraa au riwaya husika inakaa vizuri. Wallahu a'lam.
Shukran msikilizaji wa 93.3 wa Nuru FM Radio. Kila lenye mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho, na ndo mwisho wa kipindi chetu cha Qiraatul Qurani siku hii ya leo. Tuonane tena biidhnillahi siku ya Jumanne kama ya leo sana wakati kama wa leo. Pia usikose kutufuatilia au kuzifuatilia darasa zetu hizi za Qiraatul Quran kupitia Kasfat TV Online kwa faida yako wewe na akhira yako. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qiraatul Quran ni kipindi kinachokufunza aina ya visomo vya Qur'ani tukufu. Kipindi